Na Baba yetu wa milele, tunakushukuru sana sisi tuliotoka huko Dar es Salaam kutusafirisha salama, na kundi hili la ndugu walioguswa kwa karibu wakiomboleza, ninaombea faraja upate kutufariji sote. Hatukutegemea wala kutarajia, lakini kwa sababu wewe uliamua, tunaomba faraja yako itukalie.
Kushukuru katika masaa haya tunapoelekea nyumbani katika muda huu, tunaomba utembee pamoja nasi, tulinde Mungu wetu wa mbinguni. Endelea kuwa pamoja nasi hata katika kipindi kichungu, wewe uwe ndiye mfariji mkuu. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Hali kama hii inapotufika, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akajazwa na moyo wa kushangilia. Ni kitendo cha huzuni. Mahali ambapo hatujatarajia jambo fulani lilitokee, Tunapatwa na jambo ambalo hatukutegemea kama hili ambalo limetokea kwa kijana wetu mpendwa.
Michael! Michael! Michael wangu amefika kwenye sebule yetu, tulikuwa tunaangalia movie wote. Michael! Michael!
Hili ni moja ya matukio ambayo hayawezi yakazoeleka, na kwa sababu hiyo familia, namna ambavyo tulivyolipokea wakati mwingine la kutushtua na vyote, bado ninatamani kwamba tulipokee hivyo hivyo tulivyolipokea na bado tumshukuru Mungu. Yapo ambayo maswali yanayojitokeza ambayo hauwezi ukapata sasa hivi majibu, ila tukifika mbinguni utapata majibu.
Marco alikuwa kijana aliyekuwa tayari kutumika, aliyekuwa tayari kutumwa, aliyekuwa tayari kushiriki kazi kadri anavyoelekezwa na kutumwa. Marco amekuwa sehemu ya waimbaji wa kikundi cha familia ambao wamekuwa mbaraka mkubwa ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania, ndani ya mipaka ya kanisa na nje ya mipaka ya kanisa. Na ndiyo maana tunafahamu kwamba wako wasanii wengi ambao wamejitokeza. Ninapenda kuwapa wote kwa ujumla poleni sana kwa msiba huu mkubwa sana.
Ninakumbuka na vazi lake alivovaa wakati akiondoka jana, aliniaga akijua hatarudi, na mpaka sasa hajarudi.
Ninakumbuka mipango yake na marafiki tulisema sema mengi, mipango mizuri ya jana na ya kesho, yeye alijua atakwepo.
Ninakumbuka ahadi zake, siku ya saba akaanza kuitunza, anze kusali na kumjua Mungu, aliamini atakuwepo.
Duniani tunapita tu, tusijue kesho itatupa nini. Ili ni fumbo kaliweka Mungu, hivi ni nani ajuae? Bwana ni wewe
Marco alikuwa ni mtu ambaye asingependa Zabron Singers itawanyike. Alikuwa ni mpatanishi. Nilimpa jina, nilikuwa namuita Kofi Annan.
sema piteni,
Hapa safari yetu ni wewe,
mtegemewa ni wewe, maisha yetu.
Alikuwa yuko tayari kutumia muda wake, mali na fedha kuhakikisha Zabron Singers inaendelea mbele.
Bwana ni Bwana umetuleta, umetuleta njiani ukasema piteni.
hapa Safari yetu ni wewe,
Alifanya CT scan ambayo ingeweza kutupa picha halisi ya kinachoendelea. Baada ya kuchukua historia ya kina, vile vipimo huwa vinasomwa na wataalamu wabobezi. Kwa hiyo wataalamu walisoma hii ripoti na kilichokuja, kilichojiri hakikuwa tofauti sana na hospitali ya taifa ya Bugando. Ilisema kwamba Marcus ana tatizo la dharura, tunaita acute aneurysm la dharura, ambalo inaonyesha kwamba mshipa mkubwa ambao mwanadamu anautegemea ili apate damu kwenye ubongo, apate damu kwenye moyo, apate damu kwenye figo na sehemu zingine za mwili, umepanuka kiasi ya kwamba presha yake ile imesababisha, imeshahamisha huo mshipa na umeonyesha dalili ya kutoboka. In fact tunaita kitaalamu acute aortic dissection. Kwa nchi zilizoendelea kama India, Marekani na nchi zingine,
usijue kesho itatupa ili ni fumbo kaliweka Mungu, hivi ni najua
mortality rate au kiwango cha kifo kwa wagonjwa 100 ni wagonjwa 13 lazima wafariki.
safari yetu ni wewe,
Hiyo tunazungumzia nchi ambazo zimeendelea, India na hizo nchi zingine. Ilikuwa ni swali kubwa sana kwa madaktari, yalikuwa majibu magumu kuyapata, kwa nini Marcus amepata hiyo hali. Huu ugonjwa unaweza ukawa nayo bila wewe kufahamu kama una huo ugonjwa. Na dalili za mwanzo alizopata Marcus, mara nyingi ugonjwa unapopatikana wagonjwa 40% wanakuwa hawana dalili yoyote. Anakuja kugundulika na tatizo hilo anapokuja kupima kipimo cha moyo tunaita echo, ndio anaweza kugundulika kwamba huyu mtu anaashiria kuwa na huu ugonjwa. Kwa taratibu ya kawaida, ukiwa na huu ugonjwa 70% ya wagonjwa wanakufa kifo cha ghafla. Tulikazana, walijitahidi madaktari, timu hiyo ambayo nimewaambia walijitahidi toka asubuhi, hamna aliyetoka nje, pamoja na huyu raia wa Kichina ambaye ni daktari tunamwamini sana, amefanya hizo upasuaji zaidi ya 200 hizo operation, lakini tulifanikiwa kumtoa kwenye kitanda cha operation akiwa salama na akarudishwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Akiwa pale Marcus aliendelea na matibabu kama kawaida, tukaamini tumeokoa maisha yake. Lakini ilipofika saa 7 kasoro, ghafla umeme wa Marcus ulizimika.
Huwezi amini nyimbo aliyoitabiri Marco kwenye albamu ya Good to Go ya kaka Joel Lwaga, hiyo ndiyo ilifanya vizuri.
Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii.
Kaenda vipi?